Kawafikie watu, likawafungue watu. Roho Mtakatifu ukiwa kiongozi kwa makusudi yako ili tujifunze. Tunahitaji msaada kutoka kwenye ufalme wako na nguvu yako ikatembee, ikaondoe kila vifungo vya namna zote. Asante na kutuhudumia katika jina la Yesu, amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Unaweza ukaandika neno kujitambua. Somo langu kujitambua kuwa wewe ni nani. Kujitambua. Wewe kujitambua. Ukijitambua utafanyika kuwa silaha kwa shetani. Ukijitambua utafanyika kuwa silaha. Mradi ujitambue kwamba mimi ni nani kwenye ulimwengu huu, mimi ni nani na niko hapa kwa kusudi gani? Kujitambua. Naenda kuangalia katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 16, Waamuzi 16 kuanzia mstari wa 4.
Sura ya 16 mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samson akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samson, tazama, umenidhihaki na kuniambia uongo. Tafadhali niambie, waweza kufungwa vitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo.
Akamwambia, Wafilisti wanakujia Samson. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samson, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akavifunga kwa msumari. Akamwambia, Samson, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizi, akaung'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asiri ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa, ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu, akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho.
Amina. Hebu tusimame. Tunajifunza kwa habari. Naomba usilale. Ukiona mtu yuko pembeni kwako analala usingizi, inawezekana amechoka, siku amelala kwenye maombi, msaidie, mwambie hatulali kwenye ibada. Tunajifunza kwa habari ya Samsoni na Delila. Somo langu linasema kufanyaje? Kujitambua, kujijua kwamba wewe ni nani.
Alishakutana navyo Samsoni, lakini mimi nataka historia hapa. Alikuja kama ni mtu mwema. Delila alionekana kama ni rafiki mwema. Delila alionekana kama ni mwanamke mwema. Delila alionekana kwa Samsoni hata jinsi alivyokuwa anamshawishi Samsoni, alijua kwamba huyu mtu ni mwema. Lakini je, hapa tunarudi kuuliza, Mungu akaliruhusu lile jambo? Mungu akaliruhusu, karuhusu kabisa Delila akutane na nguvu ya Samsoni. Samsoni, utapona, utapenya hapa, utajitambua, utakuwa na ufahamu wa kujua kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Mara ya kwanza kaja, mimi nikifungwa sijui na kamba, lakini akazikata. Hebu niambie, mara ya kwanza akazikata, haraka namwambia Wafilisti wanakuja. Kwa nini usijiulize? Kwa nini usihoji? Wafilisti wanataka nini kwako? Alafu nakuta umefungwa. Kwa nini? Alafu ukifanya hivi, yaani zile kamba zinafanyaje? Zinakuacha. Kwa nini usihoji? Kwa nini usimuulize yule mwanamke? Mungu atusaidie sana. Mara ya kwanza, mara ya pili, alafu yule mwanamke yaani jamani, Mungu atusaidie. Yaani Mungu atusaidie. Anamwambiaje? Unasema uongo. Kwani yule mwanamke alikuwa anasema kweli? Si ulikuwa ni uongo tu? Ulikuwa ni uongo. Lakini anamwambia Samsoni, anasema, yaani unaniambia uongo. Kwa nini unaniambia uongo? Kwa nini unanifunga kamba? Mungu anamwangalia Samsoni. Mungu atusaidie kanisa. Bwana asifiwe. Nguvu ya Delila imefanya kazi mpaka leo. Nguvu ya shetani, nguvu ya kiagents, nguvu ya mapepo yaliyofanya kazi kwa Samsoni mpaka yanamwangusha Samsoni bado ipo. Je, unajitambua kweli wewe ni nani? Unajielewa? Unajitambuaje? Mungu umempa nafasi kiasi gani? Yaani mtu anasemaga nacheka kweli. Yaani mtu anasema mimi nimeokoka tu, Bwana asifiwe, haitoshi. Kukuponya wewe. Tulikuwa tunaangalia huyu jamaa anasemaje? Anasema sio huyu. Nilikuwa naangalia mtu fulani jana. Anasema hawajui kanisa la sasa halijui mikakati ya shetani. Halijui shetani ana Kanisani, mwana wa Mungu nakuja unavyotaka, usikii kuumia, usikii, huna nidhamu na zile ibada, huna nidhamu, husikii maumivu. Kwa nini kama sitaenda kwenye ibada? Hivi ni nini? Mimi wewe sio mgonjwa, wewe sio nani. Basi kama unafanya biashara, pesa yako tuione, si ndio jamani? Pigia Bwana makofi. Kama wewe unaenda unafanya kazi zako za pesa za kuzalisha, zilete pesa zimtumikie Mungu. Inawezekana. Biblia inasema katika kitabu cha Sefania, inawezekana ukafichwa. Sijui tunaweza tukasoma katika kitabu cha Sefania, nafikiri sura ya 10. Bwana wa Mungu, acha. Hizi ni nyakati zimejipanga kuliko unavyofikiria. Tutakwambia, tutakufundisha, ni wewe mwenyewe. Sema umekata tamaa. Kwenye ufalme wa shetani hawakati tamaa kwa chochote kile. Chawi huwezi kumkatisha tamaa. Wewe una uhuru. Umepata Sefania mpaka mstari wa 10,
Biblia inasema,
halafu tutaenda kusoma sura ya pili.
hiyo siku ya Bwana iliyokuu ikaribu, ikaribu, nayo unafanya haraka sana. Na sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku hii ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu dhiki hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake. Maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii na ukomo wa kutisha. Jikusanyeni na jikusanyeni, e taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana, enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana.
Sema huenda, huenda, yaani ina maana gani? Ina maana gani huenda? Kuna uwezekano wa kupona au kuna uwezekano wa kutoa paka. Lakini sisi tupone. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Sitamani. Yesu akasema, Mungu aliyonipa lazima tumuone Bwana Yesu. Anasema wenda. Neno hilo huwa nalisoma mara nyingi sana, huwa Kisha okoka tayari wewe umeshaweka agano kati yako na Mungu. Wewe tayari uko kwenye agano. Sasa na shetani sasa hivi hawezi kukupeleka kwenye uzinzi, kwenye ulevi, kwenye nini. Atakuletea mambo mengine ambayo wewe unayadharau. Nadharau ibada. Ukunywa unavyotaka. Inaonekana wewe huna nidhamu kwa Mungu wako unayemwabudu, na hujui unaabudu kitu gani. Laiti ungekuwa unajua na muabudu Mungu, yaani tayari ungesema ngoja niamke saa 10 mimi niandae ibada. Lakini kwa sababu hatuna jera, kwa sababu hatuna jera, jera iko kwenye ulimwengu wa kiroho. Tukawa tunasikia kijana mmoja, mtoto wa mchungaji, kitu kama hicho, akasema mimi wachawi walivyonikamata, lakini hapa ameshafikia shetani, wakamkamata. Wakati anakamatwa anaita baba, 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 baba atafanya nini? Mama atafanya nini? Hapa hakuna cha baba, hakuna. Akasikia wanamwambia hati ya mashtaka, huyu ni mlevi, huyu ni mzinzi, huyu hafanyi hiki, huyu anadharau ibada. Akasikia kwa masikio yake, akasikia yeye ni mchawi mmoja, akasimama akasema haiwezekani, yaani huyu amekosea hiki, huyu amekosea hiki, huyu amekosea hiki. Wakamkamata vizuri. Mungu atusaidie. Mwili huu mara nyingi huwa anasema hauwezi kuulisi ufalme wa Mungu hata siku moja. Mwili ni mavumbi, utarudi mavumbini tu. Roho yako itaenda kumwona Mungu, roho yako itaenda kusimama. Delila akaendelea kumshawishi Samsoni, anatafuta Wachungaji wanatoka Amerika au wanatoka Korea wanakuja. Kwa hiyo kwa nini tusiungane? Kwa nini tusiungane? Mimi nitakupeleka Korea, mimi nitakupa hiki na hiki. Pale kwangu kuna kasehemu pale nalimaga nini matembele na nini. Akasema watakuja, watakuwekea hapa mabanda ya kuku. Akatathmini, akasema nilikuwa na vyumba viwili kipindi kile, vitatu, huwa nashuhudiaga milango imeliwa na michi na mchwa. Mtu ukipita unaona mtu aliyelala na kipando na kiona kile. Acha. Shetani anatumia udhaifu ulio nao. Shetani anatumia udhaifu wako. Unasema mimi ni salama, kumbe hauna usalama. Natumia udhaifu wako. Na mimi nasema sawa. Sawa. Kasema watoto sifa kipindi kile alikuwa anasoma na Elisa ako madarasa ya chini kabisa. Kasema sasa hawa wale wa Korea wakija inabidi waondoke na hao watu. Waondoke na watoto. Tunataka kufanya kazi. Jengeni nyumba. Nyumba gani hii? Hata mtu akipita anaangalia umelala, kichwa kile, miguu ile, eti mchungaji. Halafu anakusihaki. Shetani anakutukana. Goliath, ni Goliath alitukana wana wa Israeli, si ndio? Goliath alitukana wana wa Israeli siku 40. Shetani anaweza kukutukana, yani kulingana na wewe ulivyo. Lakini Daudi alimkata kichwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanakuona huna nguo nzuri, wanakuona huna kiatu kizuri, wanakuona huna nyumba nzuri, wanakuona huna chochote, lakini kwenye ufalme wa Mungu umekamilika. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yule mwanamke akaendelea kunishawishi, akasema haiwezekani watoto waishi hivi. Anawaletea madaftari, anawaletea hivi, anawaletea viatu, anasema hivi, anakuja. Akasema Wakorea wanakuja, anasema sawa. Nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia, pastor, kuna Wakorea wanakuja, lakini wanataka nifanye kazi nao. Sema kitu mchungaji wangu. Mchungaji akasema hamna shida, mwambie yule mwanamke huyu ambaye ni mchungaji. Yule alikuwa kichwa, yule mchungaji alikuwa ni hatari, nampenda mpaka huko alikokwenda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akasema nenda akupe katiba, alafu ilete kwangu tuisome. Nikasema ila tu, nenda tu. Wale wana katiba hawawezi kufanya kazi bila katiba. Nenda wakupe katiba. Nikaenda nikamwambia, mwambie mama Ana, ninaomba katiba. Mchungaji wangu, sikujua mimi, nilijua ni watumishi wa Mungu tu. Mchungaji amesema anataka katiba unayoitumia. Niliona yule mama amekasirika. Akasema unataka katiba ya nini? Kumbe yuko kwenye imani potofu. Imani potofu. Akasema unataka katiba ya nini? Akasema hapana, mchungaji amesema naitaka aione. Yule mama macho yalibadilika. Akasema nitakuja jioni. Kweli jioni akaja, akamwambia hivi, wewe maisha hayo unayo ulionayo kweli unayataka? Unataka kuishi maisha ya namna hii? Baadaye nikaenda kumwambia mchungaji, akamwambia huyo sio mtu. Mwambie aondoke na urafiki ufe. Nataka kuangamiza na watoto wako uangamize.
Wangu sasa natukanwa kulingana na muonekano. Sina chakula, sina vizuri, sina nguo nzuri, watoto hawaendi shule jinsi ninavyotaka, lakini na mimi huko ninalindwa na mchungaji wangu. Bwana apewe sifa. Wakafika kaenda kutafuta eneo moja huko kwa Azizi Ali, wakapata wale Wakorea wakaja. Walivyokuja, yule mama kaenda kutafuta walevi, maana alisema mimi nina kanisa, kumbe hana kanisa. Leo watu wote akaleta karibiwa mingi, akasema jamani, hao wanataka kuokoka nini wazungu? Kweli mmetuletea watu, wakapikiwa chakula wakala, lakini kila mmoja walikuja na hela. Nasikia ile bahasha ilikuwa ni 150,000 wanapewa kila mtu aliyefika pale, lakini wewe unakatwa, unachanjwa hapa kwenye kitovu. Yaani walikuwa nasikia wana vitu fulani hivi, unaingiza damu yako tatu, wanakuchanja tatu, halafu wanakuchukua damu, wanasema hizi tunaenda kuzifanyia ukombozi. Mchungaji wangu akaniponya. Pigia Bwana makofi. Kwa hiyo Delila akaendelea kumshawishi huyu Samsoni. Yaani hakuna kitu ambacho mimi kinaniuma. Yaani Samsoni akafika mahali alipoambiwa, yaani unanidanganya, yaani unanidanganya. Yaani jamani, Samsoni alishamweka moyoni. Samsoni ameshambeba. Alisema kweli huyu ni mtu mzuri, huyu labda ni mke mzuri, huyu jamani, kumbe si chochote. Biblia inasema alivyomwambia yale maneno. Tena ukisoma pale unaona Delila aliongea maneno yale kwa hasira. Aliongea maneno kwa hasira. Alimwambia mara hii tena unanidanganya tena, ina maana unipendi. Sasa aliyekuwa anampenda mwingine ni nani pale? Aliyekuwa anampenda ni mwingine. Ila anasema ina maana kweli unipendi, unipendi. Alikuwa anampenda ni nani? Moyo wa Samsoni, Biblia inasema ukafanyaje? Ukadhurika, ukaumia. Akasema inawezekana huyu mwanamke akaniacha jamani mimi. Jamani, huyu mwanamke ataniacha mimi. Moyo wa Samsoni ukaumia. Hapa siongelei mwanamke wala mwanaume. Hapa naongelea mambo tunayokutana nayo. Huyu tayari shetani amepitia kwa huyu mwanamke. Lakini shetani anaweza kupitia chochote kile kikaharibu maisha yako, kikaharibu huduma yako, kikaharibu vipawa, kikaharibu karama ulizopewa na Mungu. Samsoni, Biblia inasema kwamba akaongea, hajui anaongea na nani, hajui anaongea ni kitu gani. Mchungaji Jumapili alielezea, alisema ukiishi na nguvu ya Mungu itakuokoa. Nilikuwa kwenye maombi ni lini sijui, niko hapa jana tu, niko naomba, nilikuwa nimesimamia neno moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8. Naomba nguvu. Namwambia Mungu, yatosha. Kwani waliokuwa wanapita vivuli vinapona. Yaani sisi ni wakina nani na wale walikuwa ni kina nani? Naomba nguvu.
Kesha akasema nataka nguvu. Nataka nguvu. Kacheka. Anataka nguvu ya nini? Nguvu ya nini unaitaka? Mimi nataka nguvu. Nimeulizwa unataka nguvu. Hivi hapa kama malaika anaagizwa hapa, anashuka hapa. Anasema nimewapa dakika moja au dakika mbili, kila mmoja aseme mahitaji yake, nipeleke. Hivi unafikiri wengine watasemaje? Malaika hapa ashuke sasa hivi aseme, jamani, nimetumwa ndani ya kanisa hili. Jamani, jamani, kila mmoja atamuke anahitaji nini? Itakuwa vichekesho. Itakuwa kama yule na mume wake wanataka watoto.
Vichekesho.
Anamtolea mfano yule anataka watoto, wakafunga na kwamba sijui miezi mingapi. Malaika akaja akasema, nimekuja. Kwa hiyo sema, leta mahitaji hapa, leta mahitaji yenu. Mwanaume si anasema, mimi njaa inaniuma. Wanataka mtoto, lakini yeye baada ya kusema mtoto akasema, mimi jamani, njaa mimi inaniuma, jamani, njaa inaniuma. Vyakula usuru mpaka kule. Nikaja vyakula. Hajafanya nini jamani? Mingine sijui nikasemaje, alikuwa kama mambo matatu. Yule mwanaume akaambiwa, mume wake akamwambia, lione kichwa kama punda. Hitaji la pili, wewe lione kichwa kama punda. Akageuka kuwa punda mwanaume. Anaanza kulia. Lingine sasa la mwisho, sema lingine, hitaji lingine. Lingine lilikuwa la kusema amponye mume wake arudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo wakawa jambo la kwanza chakula, jambo la pili akageuka punda, jambo la tatu akamrudisha kwenye uzima. Yaani nikaambiwa nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Yaani nikakaa. Maana wengi sana tunaomba nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu siku zote. Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu, Mungu nahitaji nguvu. Ya nini? Uifanyie nini hiyo nguvu? Nguvu ya kula, nguvu ya kuimba. Nilicheka. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesimamia ule mstari, lakini baadaye Mungu akanipa ufafanuzi, akasema mnapokuwa mnaomba, mko kwenye maombi, mnahitaji nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, ndani ya mtu mwenyewe. Ielekeze hiyo nguvu ifanye kitu gani kwa mtu. Pigie Bwana makofi.
Ya kumzoea Mungu. Ukifanya mazoea na kazi yako, watakufukuza, watakuona wewe ni mzembe. Akasema baada ya kujitoa maskini, wakati alikuwa anaongea mara ya kwanza, kumbe hajui kama nguvu inatoka. Mara ya pili, kumbe nguvu inatoka, inaendelea kutoka. Mara ya tatu, nguvu inaendelea kutoka. Akajikuta hana, akasema tafanya, ameshamnyoa tena, si wale waliokuwa wanakuja wanamuotea, wakaja wakubwa. Biblia inasema wakaja wakubwa, wakuu wakaja, wakuu wakaja, kamnyoa. Anaambiwa Samsoni, amka kama kawaida, Wafilisti wamekuja. Anaamka, akaamka, Biblia inasema akaamka kweli, akakuta hana nguvu. Yaani akasema akafanya kama anavyofanya siku zote. Naomba hiyo pointi mtu anisomee ile ya mwisho. Hujui kama Mungu amekuacha.
Na mstari wa 19. Naye mstari wa 20. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kuji.
Shetani ameshakuchukua siku nyingi. Unabaki unasema tu. Mikesha huonekani. Ibada za katikati huonekani. Ukija nakuja umechoka. Ukija nakuja na manunguniko. Unakuja na lawama. Unakuja na maneno. Hayo ndio tumebaki nayo kanisa. Nguvu zilishachukuliwa. Akasema, nitafanya yani, nitaenda. Mungu ni moto ulao, ni upanga ukatao kuwili. Kama unajitambua lazima utaiheshimu. Utaheshimu wokovu. Utamheshimu Mungu aliyekuokoa. Yaani saa zingine lazima ukumbuke Mungu alikonitoa. Asingekuwa Mungu, ningekuwa nimekufa na ajali, ningekuwa nimekufa na ukimwi, ningekuwa nimekufa na UTI, ningekuwa nimekufa na magonjwa, na sukari, na presha, ningekuwa sipo, singekuwa Mungu. Lakini hayo hatuyatambui. Mazoea. Hakuna kumwogopa Mungu. Tumheshimu Mungu wa Mungu. Shetani asikuweze. Delila wapo. Delila wapo. Delila wapo. Wanatamani kukuangamiza hata leo hii. Mheshimu Mungu kuliko kitu chochote. Tusingekuwepo. Ni Nilisikia shoti. Yaani nikaangalia nimeumwa na nyoka mimi. Niko naangalia nimeumwa na nyoka. Niko nimeangalia nini, nimekutana kitu gani mimi? Yaani nikaenda ndani nikamwambia jamani, nimekutana na nini? Kwa jina la Yesu. Saa nzima nimekamata mguu. Navunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu navunja. Navunja, nasikia vitu vina yaani kwenye mwili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa nzima nafanya maombi. Nenda muangalie ule mpapai. Dakika ile ile kakauka. Papai dakika ile ile. Papai kakauka na mapapai yake. Nafanya mchezo. Nafanya mchezo. Fanya mchezo. Sijaukata ule mti. Uko pale, umenyauka. Unawindwa. Unawindwa. Unawindwa wewe. Na hayo unayoyaona hayatokani na Mungu kwako. Hiki unachokiona hakitokani na Mungu. Mungu hajakuleta duniani ili akutese. Ni shetani tu. Wewe kale mema ya nchi. Wewe ukajenge nyumba ukaishi. Wewe ukaendeshe gari. Lakini hivi vyote unavyoviona ni vya kwetu, ni vya kanisa. Tule vizuri, tulale vizuri, tuendeshe magari, tuwe na fedha. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Samsoni kamnyoa, wakamtoboa macho kwa mtu aliyempenda, kwa mtu aliyemuona ni mtu wa karibu yake, kwa mtu ambaye alimfahamu kwa muda, kwa muda. Lakini wazazi walijaribu kuonya, wazazi walijaribu kumwambia hatuchangamani, hatuchangamani. Akasema nimempenda. Unaweza ukaambiwa kwamba jamani, huko siko, siko huko, hatuchangamani kule. Hata gani, angalia, uwe makini, ukasema mimi hapa ndipo, hapa ndio pa kwangu, hapa ndipo. Sikiliza watumishi wa Mungu wanasema nini juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Unampenda Mungu kiasi gani? Unampenda Mungu kiasi gani? Tuangalie kitabu cha Yohana, tutakuwa na maombi. Tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 14.
Biblia inasema Yohana 5:14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Ambia, tunapokuwa ndani ya wokovu, omba Mungu, omba nguvu ya Mungu ikupe maelekezo. Omba nguvu ya Mungu ikupe maelekezo cha kufanya ufanye nini. Ukisoma pale juu, huyu alikutana na watu wakajaribu kumshawishi, nani amefanya hivi, nani amefanya, akasema sijui. Lakini baada ya kupokea uponyaji Yangu mimi. Kumbe tunahitaji kuwa na fedha na dhahabu. Hao ni wezi tu hao, wanatuibia. Tusimame, jitambue, jitambue kwamba Mungu amewekeza nini kwako, Mungu anataka nini kwako. Akakimbilia kanisani. Baada ya kukutana na Yesu, cha kwanza alikimbilia nyumbani mwa Bwana, na Yesu akamwambia. Yesu akasemaje pale? Akasema
Baada akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo baya zaidi.
lisije likakupata jambo baya. Tumia nguvu ambayo Mungu amekupa, vipawa vya Mungu ulivyopewa vitumie katika maeneo yake. Karama ambazo umepewa, umepewa kuomba, simama katika maombi. Umepewa kuimba, simama katika uimbaji. Umepewa karama ya utoaji, toa kama hutatoa tena, maana unawekeza kwenye ufalme, upotezi. Nasema unapowekeza kwenye ufalme ndiyo moyo wako upo. Yaani kila kitu kwa Mungu kiko sawa. Toa kama unatoa, omba, tumika. Na wapenda, Mungu awabariki mashemasi ambayo wamesimama hapa. Jitambue kwamba mimi ni nani. Wewe ni shemasi, lazima ujitambue mimi ni nani. Simama, kwa sababu siku hiyo utaulizwa. Mimi Godeliva hapa, mimi nitaulizwa, nitaulizwa. Ripoti yangu itasomwa, na sipendi hata mmoja apotee hapa. Kwa hiyo simama kwa zamu yako na usimame sawa sawa. Mimi ni shemasi ndani ya kanisa, ninatakiwa nifanye nini? Jamani, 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 hivi kweli, hivi kweli tunajitambua? Kiongozi yoyote asimame. Simama kwenye idara yako, kemea dhambi, kataa. Mungu ni mwema, kama una nia nzuri, kemea. Simama kama Mungu anavyotaka. Amesikia hajasikia? Simama kwa zamu yako. Hatuendi mbinguni hivi hivi, ni gharama. Kwenda mbinguni ni gharama. Kwenda mbinguni sio mchezo. Kinyonge hakitaingia. Kinyonge hakitaingia. Sijui nini. Tuambizane ukweli. Hata kama nakula fungu lako la 10, nakula sadaka yako, najua huyu Mungu nisaidie nimpeleke mbinguni. Huku nikiomba na sadaka ikisindikiza. Na wewe nini, tunaungana watatu hapa. Vitu vitatu vinaungana. Sadaka yako Watoi mafungu ya 10 na sadaka pale, mnyoshe mikono leo tuombe. Mwanze. Najua mimi Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani akakimbilia kanisa. Lakini Yesu tunamwona alimsindikiza kwa maneno. Alimsindikiza. Sasa sisi tukienda kule jimboni na sisi tunavipata vipande huko. Tunaambiwa nyinyi kanisani kwenu mnasimama kuambia watu watoe sadaka, watu watoe mafungu ya 10. Sasa wewe kama uitoi mafungu ya 10 hayaonekani kule jimboni, hayaonekani. Siku hiyo itakuwaje? Mimi nasema hivi, siku hiyo itakuwaje? Siku hiyo itakuwaje? Ni aibu. Biblia inasema siku hiyo ni aibu. Lakini wengine watasimama kama mashujaa. Hahukumiwi kwa chochote kile. Sasa unakuta maaskofu wetu wanasema wasimame wanayetoa mafungu ya 10 kila mwezi. Godeliva anakuwa wa kwanza kusema. Mungu akubariki. Ndio unaona, na wewe itakupandisha kweli. Ile itakupandisha. Tunaambiwa tarehe 5 mwisho peleka mafungu ya 10. Sasa sijui huyu anapeleka tarehe 1, sijui anapeleka nini hata, ila anaambiwa haya tulishapewa tiki kanisa la El Shaddai. Bwana asifiwe. Maana na yenyewe yanagawanyika, yanaenda jimbo, yanaenda kanda, yanaenda taifa. Na yote kila anayechukua zaka yako lazima iombee. Nyuma yake kuna maombi ya kuombea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, yani hapa tunajifunza habari ya shetani jinsi anavyoweza kushawishi mtu. Lakini huyu alikimbilia kanisani, lakini Yesu tunaona alisema kitu. Tuendelee hiyo hiyo Yohana 14 8:14.
Yohana 8:14. Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Narudia, Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka.
Amen. Yesu anajishuhudia mwenyewe. Mambo mengine unayajua wewe mwenyewe, unajishuhudia mwenyewe kwamba hapa niko sahihi, hapa siko sahihi. Akasema anajishuhudia nini huyu naye?
Mwenyewe Yesu anarudi, Yesu anakuja. Chekecha mwenyewe kwamba haya ni ya Mungu, haya si ya Mungu, huyu ni wa Mungu, huyu si wa Mungu. Yamkini kwa kuiponya nafsi yako, ingia ndani ya maombi, mwambie Mungu, hapa ninapoabudu ni sahihi au sio sahihi. Nakumbuka Mchungaji Masara alikuwa anapenda kulisema hilo jambo, anasema jamani, sitawakataza mimi, siwakatazi, maana manabii wa uongo tayari wamevamia, manabii wa uongo wametuijia. Simkatazi Mungu mtu, nenda mukaangalie ulimwengu kuna nini, muangalie mambo yanaendaje, lakini mawe weka pembeni, pumba weka pembeni, mchele pika ule. Bwana asifiwe, haleluya. Nenda wewe, unaambiwa, nakwambia wewe nenda, utaenda. Wewe nenda, maana ziko roho zinakuja. Nenda mupembue, ninyi mkifika kule pembua, hapa yuko Mungu, hapa yuko Mungu, pembua uone. Alikuwa anapenda sana kulisema hilo jambo. Bado huwezi saa zingine kuwakataza watu wasiende, ni mtu na Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Akasaga ngano, akatolewa macho. Wakati anakuja kwako, wakati lazima atambee mimi ni nini. Anacho Biblia inasema hata moto ukitoka, watakuja manabii wa uongo, watashusha moto, watafanya mambo ya ajabu, watafanya miujiza, lakini mjilinde. Tutawahubirije? Tutawafundisha nini? Na sisi tunawafundisha kulingana na nyakati tulizonazo. Mupembue, mwangalie, msitupwe huku na huku kama watoto wachanga, na lazima tukutane naye. Nyakati za hatari, nyakati za mwisho, tumuogope sana. Tumalizie katika kitabu, hebu mmoja tuangalie hapa neno, tusome Mathayo 4:11, halafu tutaenda kumalizia katika kitabu cha Joshua 2:1.
Biblia inasema Mathayo 4:11.
11.
Biblia inasema kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Baada ya ushindi wako unapandishwa ngazi, kamwambia nenda zako shetani. Anashawishiwa ageuze vyakula kwa mkate. Shetani asitumie udhaifu. Siku 40 mchana na usiku iko kwenye maombi, kasema hapa, kwa sababu hapa tampata tu. Akaja kamwambia, niabudu, nitakupa haya haya. Ndio kiangalia kwenye mitandao, Freemason wanasema wamehibu Tanzania, njoo Watanzania, yaani sisi hatutoi kafara. Wanajitangaza kwenye mitandao, wanakwambia wewe ukiwaendea kuomba uingie kwenye chama chao, wanakupa miaka 5, watakupa utajiri wa kutosha, alafu wanakupa utaishi miaka 5, huwezi kuvuka. Lakini Yesu hana haja.
Naondoka. Sasa hivi kweli tunajilisha nini? Upepo. Pepo. Na atakuja kwa namna hiyo. Sulemani akakataa akasema, nimejaribu kila kitu na wanawake na masuria, nikaona ni ubatili mtupu. Ni Yesu tu. Yeye ndiye anayeweza kukupa kila kitu. Ndio naona tunatamba, wanatutumia makombora ya kutukausha, lakini bado tunaishi. Na mwangaliaga mama yangu, mama Sema, anakwambia bado nadunda mimi. Haleluya! Mama Keti wangu pale wakataka kumwondoa, akasema hakuna kufa mtu hapa kwa jina la Yesu. Alafu taarifa tunazipataga, taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho, maana Mungu ameahidi, anasema siwezi kufanya jambo lolote kabla halijafika. Tumeshapata taarifa, tunaingia kwenye maombi ili akukaushe mdomo, ili akukaushe mguu. Walokole wale hakuna, hatufi vifo vya jinsi hiyo. Tutakufa kwa sababu Mungu ametaka kumchukua. Tumalizie hapa, tuingie kwenye maombi. Joshua 2, Joshua 2:24.
Biblia inasema 24. Wakamwambia Yoshua, kwa hakika Bwana ametia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu.
Joshua wanamletea habari za nini? Wapelelezi wametumwa. Watu wametumwa, wapelelezi wameenda kuangalia kule kwenye ule mji wa Jeriko. Wanaingia pale, wanamkuta mtu mmoja Mungu amemwandaa ambaye alikuwa ni kahaba, anaitwa Rahabu. Wakaja kupeleleza, akamwambia mfalme, akajua, akasema tumepata taarifa wewe umeweka watu hapa. Akasema niliwaona. Hebu angalia, nilikuwa nacheka kweli wakati akasema Mungu wangu hapa sijui aliyabaki kwa kweli walikuwepo wapelelezi, walikuwepo kweli, lakini wameshaondoka, wamepita, wameondoka. Kaagiza kalivyo inani, lakini alikuwa anasema nini? Uongo ukweli? Tunarudi kwa Paulo. Paulo anasema kama ni Myahudi anasema kama Myahudi, kama ni Myunani anasema kama ni Myunani, anasema sijui yani, lakini yeye alikuwa na yani Mungu pale vitu vingine sana, yani hatuwezi kuongeza. Biblia inasema usiongeze wala usi. Akasema kweli kumbe wamo ndani, amewaficha watumishi wa Mungu. Baada ya hapo Biblia inasema wale watu wakaondoka, kawafuata sasa kwenye dari. Sasa hapa tunaenda kumwambia Mungu, wewe utatamka kile ulichokifanya kwa Mungu. Nataka haki yangu hapa. Ulichokifanya, si ndio jamani? Musa akamwambia nini? Mungu akamwambia unaenda, akasema mimi nina fimbo, si ndio? Piga maji. Maji yakatoka. Wewe utasimamia kile vile tunavyovifanya mbele za Mungu. Na mimi mama Sifa hapa utasimamia. Ninajua utasimamia wapi. Na wewe simama. Huyu akasimama, ameisha waficha, akawaambia hivi, mimi nimewafanyia nini? Hisani. Na nyinyi mnanifanyia nini?
Ili kuwatoa. Nimewaficha ili msiangamizwe. Mungu, tumekujengea kanisa, tumeleta mchanga hapa, tumeweka, tumechanga, tumeweka tenisi, tumeweka madirisha, tumeweka hiki na hiki, tunajenga. Sasa nasikia mnaenda, mimi hayo, kumbe mnaenda kununua vyombo. Angalia, tunatoa nguvu zetu. Sasa Mungu utatufanyia nini? Jieleze kwa Bwana. Haleluya. Akasema lazima, siwatoi mimi mpaka mseme. Unafikiri wangesemaje sasa? Akasema hivi, jitambue. Yule mama pamoja, yani sijui ilikuwa labda kusudi la Mungu, lakini yule mama anaitwa kahaba akajitambua, nimefanya moja. Hawa tunajua mioyo ilishayeyuka, tunajua historia ya hawa watu, historia tunaijua, tunafahamu hawa ni watu wenye nguvu, hawa ni watu wenye upendeleo, hawa ni watu ambayo Mungu anawafuatilia, hawa ni watu ambayo yaani Mungu anaokoa, Mungu anawaponya, Mungu anatembea na watu hawa. Sasa utafanya nini kwetu? Mimi halafu sasa akatetea na kuanzia baba akujiacha, hakuwa na upendeleo. Mimi na wazazi, mimi na ndugu zangu. Tena Biblia inasema na watu wengine watakayekubaliana na Rahabu walete ndugu zake, wakasema sawa, wakawekea viapo. Kawaida Bwana, sisi tunaenda siku tukija kuangamiza mji huu, kitambaa kile ndio agano ulichokishusha kwenye ukuta, vitambaa vile funga, hatutaangamiza, ila watu waambie wakitoka nje damu yao itakuwa juu yao, damu yao itakuwa juu yao. Ukija kuleta maangamizi. Rahabu akafanya hivyo, aliponya kuanzia baba, ndugu na watu waliyesikia sauti ya Rahabu, watu walipokea uponyaji. Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Tusimame. Jilinde na wakina Delila. Delila ni kitu chochote, walilinde. Kwa hiyo tunaingia kwenye maombi. Tunapoomba nguvu ya Mungu ipe maelekezo ifanye nini. Tunaenda kuombea nguvu ya Mungu, naenda kuombea mambo, haki zote. Nashtakiwa na nini moyoni yako na haramu na kadhalika. Naenda kuombea uchumi. Tunaenda kuombea utumishi, kuvunja roho za mapooza. Wewe mwenyewe vunja roho ya mapooza inayokufanya wewe usitumike sawasawa. Karibu kijana wangu, karibu, chukua meza. Na nguvu ya Mungu ndani ya dakika ngapi? Tunaomba ni dakika tano tano.